Vipi hali yako bwana? Kadi yako ichukua.
Mm.
Unaendeleaje? Habari za huko ulipokuwa?
Nzuri. Ndio.
Nieleze kama una cha kunieleza.
Ndio.
Nieleze kama unacho cha kunieleza, kama huna basi sawa. Kama unacho nieleze.
Hamna dawa nimemaliza.
Si lazima ueleze tofauti, kuna changamoto gani, kuna nini au hakuna yote hayo. Haya.
Nikuulize swali, yaani kitu ambacho hujamuelewa, umemaliza dawa, tangu umeanza dawa mpaka mnamaliza mpaka leo, hizi changamoto zote zilizokuwa hapo katikati, basi tulikuwa tunakuja tunaeleza zimeisha.
Mm.
Yaani unapokuwa kwa daktari eleza, yaani nyooka, zungumza kwamba nimefika na dawa nimemaliza leo, lakini tangu nimeanza hatua hii na hata nilipokuwa nakuja dawa ya mwisho mwisho alikupa ile dawa ya kuchanganya mkojo, hiki kitu bado kipo, sijui eleza kwa daktari.
Si ndio?
Yani ndio maana unajua kuja daktari unaangalia chini hivi, sasa unamuogopa nini?
Yes, alikuwa anasema kwamba si alisema kwamba ile ni ya kusafisha.
Sasa umueleze vizuri, yani hapa leo ndo dawa imeisha, si ndio leo?
Mm.
Eleza kwamba najisikia hivi, naona sina kitu kingine nachojisikia huku, upumuaji wangu uko hivi, pale nilipokuwa naumwa misuli iliyokuwa inavuta imeacha. Naye apate kukuuliza vitu vingine, kama kuna kitu kingine kwenye utaalamu wako anakiona, akushauri baada ya hapa.
Dada niambie.
Basi ndio maana nimesema sasa hivi sina ninavyojisikia tena kama vile mwanzoni, hapana.
Okay, kiufupi changamoto zote uliokuwa nazo zimeisha.
Mm. Yaani mimi naona imeisha.
Dawa umetumia muda gani? Yaani mwanzo tokea uanze kutumia dawa mpaka leo ni miezi mingapi au siku ngapi?
Mpaka leo inaisha sita. Mpaka leo ni wiki ya sita.
Wiki ya 6.
Mm.
Okay. Changamoto ambazo wewe unaziona ambazo zimeondoka ni aina ngapi au zilikuwa ngapi, au kiufupi tu zilikuwa labda 10 zimeondoka 2 au ngapi? Au kama hamna zote basi itakuwa kwako sawa.
Kwa mfano kama kile kifua kilikuwa kinanisumbua, tumbo lenyewe lilikuwa linanisumbua kwa mara, nikitembea nilikuwa nachoka sana. Ehe.
Hayo yote
Kwa hiyo hiyo ndio nimeona kwamba sisikii tena.
huyasikii tena.
Mm.
Okay.
Labda kijitokeza kitu kingine baada ya, lakini kwa vile vingine nimeona kwamba
Sasa mimi na ushauri aina mbili,
ndio.
kama utaona unakufaa. Ushauri wangu
Mm.
ni kupeleke kwenye vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kupeleke kwenye period ya miezi 3 ambayo utakuwa unatumia dawa mara hii
Ndio. Mm.
mara moja. Alafu ile ambayo ulikuwa unachanganya utumie kwa muda wa siku 9. Baada ya hapo tutafutane mimi na wewe ndani ya miezi 3. So kama positive ipo ni 2% tu. Sasa kwa mtazamo wangu mimi, lakini hii sio positive, ni kuisafisha tu damu, kemiko hii iweze kuondoka.
Mm.
Sasa ni kuweke kwenye maangalizo, yani ni tutizame, je, ndani ya miezi 3 hali itarudi au haitorudi?
Mhm.
Kama haitorudi na kipimo kitasema mstari mmoja, mimi na wewe tutakuwa tumemaliza mkataba wetu. Kama una swali niulize, yani utoke umeelewa nachosema hivi.
Kwamba
Kwa kipimo nachokiona hapa kwangu mimi si hesabu kama wewe ni positive.
mm. Ndio. Mhm.
Kwangu mimi, lakini nachokiona mimi ni kupeleke kwenye muda wa miezi hii wa maangalizo, yani kukufuatilia au kukukagua au kujiuliza, je, tatizo litakuwepo au halito? Nafikiri Kiswahili inaeleweka au sijaeleweka? Umenielewa? Lakini inabidi utumie dawa mara hizi au dawa hizi dozi ile kama ya kwanza ambayo utakuwa unatumia mara hii
Mara moja.
asubuhi tu, lakini maji utatumia mara hizi mara mbili. Maji utakunywa saa 12 asubuhi na saa 12 jioni, sawa. Chaminti utakunywa saa 1, 4A9 utakunywa saa 2, 4A5 utakunywa saa 3. Ukishakunywa hivyo mpaka kesho tena muda kama huo. Hapo nafikiri nimeeleweka.
Kwa hiyo nakuwa natumia mara moja moja.
Ne, mara moja tu, mara moja. Kwa hiyo na ile nyingine alikununulia mmeo, kama tuweza kuchukulia pate lita hii moja, mimi na wewe tutafutane ndani ya miezi hii mitatu. Yaani kesho nafika mwezi wa tatu, leo ndo tunakutana tunapima. Sasa pale ndo kama tutakuwa pamoja au tutaagana tena. Yaani hapo ndo tunapotengana mimi na wewe, yaani ndo tunapoagana kwa mtazamo wangu ndio. Sasa kama una swali niulize.